Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, katibu tawala wa mkoa huo Balandya Elikana, baada ya kupokea taarifa ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa kifedha wa 2021/2022 katika halmashauri hiyo, ameitaka halmashauri hiyo kuhakikisha dawa hizo zinateketezwa ili zisilete madhara kwa binadamu.
Inaweza ikaleta madhara kwa binadamu, na ndio sababu zinatakiwa sababu hizi zimegundulika katika mwaka wa 2021/22, sasa hivi tunamaliza mwaka wa 22/23 hazijateketezwa. Kwa hiyo ni mwaka mzima na bado tunazitunza. Kwa hiyo nadhani sio sawa sawa. Tunachotakiwa tufanye haraka, tufuatilie kibali na hizo dawa ziweze kuondoshwa ili zisiweze kuleta madhara kwa binadamu.
Baadhi ya madiwani wa halmashauri hiyo wameelezwa kusikitishwa baada ya kupokea taarifa hiyo ya uwepo wa dawa hizo ambazo zimepitwa na wakati, huku wakiiomba serikali kuziteketeza haraka iwezekanavyo.
Tumeangalia ripoti ya CAG pale na kweli imegundua kwamba kuna dawa ambazo zinatakiwa kuteketezwa ambazo muda wake wa matumizi umepita, ambazo thamani yake ni zaidi ya milioni 42. Dawa zilizopitwa muda wake ni sumu, ni hatari kwa matumizi ya binadamu, hazipaswi kuwa kwenye ghala wala hazipaswi kuwa kwenye eneo lolote ambalo linatunza dawa kwa ajili ya matumizi ya binadamu.
Nilikuwa naomba kwamba dawa zinapokuwa zinakuja, dawa wawe wanazigawa kwa wakati, wanawagawia wananchi, kwa sababu mara nyingi wanapokuwa ndio hospitali kwamba dawa hakuna. Lakini ushauri wangu ni kwamba ninaomba dawa ziteketezwe.